Tulia. Kwa nini unamtisha mkuu? Hapana, unatakiwa uwe kakamavu afande.
Umeshindwa ni kukaa katika kitongoji hiki, umeshindwa kukaa kwa amani. Na nisikilize vitu viwili. Aidha, kubalia mimi kesi yangu iwe kihiari, kinguvu. Tofauti na hapo, mwambie mumeo aachane na masuala ya ugambo, la sivyo mtashika vichwa vyenu kwa machozi.
Umeingia mziki wa bea. Mama yangu leo. Kwanza bea anakutafuta wewe sana.
Anitafari ni serikali.
I mean no further corporation kwa kusogea kule mbele.
Tunasonga. Hey! Hey, hey! Baba.
Kuna wewe na huyo nyungu mwenzio, na nitahakikisha mwanzo mwisho mpaka hivi viwanda mtahakikisha mtoa.
Angechora ndani ndio nisingekula, lakini kachora nje. Ah, wewe siache. Yaani hiki chakula kwanza kutupa chakula sana.
Huyu akili zake ukitembea na juani zinapauka. Ndio maana hapa kidogo yake tunabishana.
Wewe ungepata jeuri ya kuambia wenzako, jeuri ya kuambia wenzako kwamba hawakuweki kwenye kitongoji hichi na Ikalala ndo mimi. Watoto hawa leo asubuhi wangegeuza vitumbua matairi ya gari wanaendesha baada ya kushiba, kama sio baskeli.
Kwa hiyo unajidai na hicho kigenge chako pamoja na basikeli yako ndio uje kunisumbua mimi.
Yule mjomba, kwa mjomba nilikuwa ninamwangalia sura yake. Unajua yule mjomba amefanana na mtu mmoja anaitwa Idi Amin Nduli baba.
Kama 100,000.
Hapo acha ujinga.
Mheshimu sana mumeo. Mumeo ana roho nzuri.
Mjomba bwana, hela yangu inabidi wewe mimi nikukopeshe.
Ah, sasa kama ndio hivyo mjomba, hakuna haja hata kuwa na udugu mimi na wewe, unaelewa bwana?
Sasa huko unakwenda wewe, kwenye udugu huko unakwenda wewe.
Udugu tena hapo sio udugu tena. Udugu dimala hapo sasa.
Sasa sijajua yule ni mtoto wa mjomba wake au mtoto wa dada yake.
Yaani shemeji yangu, yaani huyo mjomba ni kabisa. Maana hata kumfuata kumlilia shida na shida.
Yaani yule mzee ana roho mbaya yule baba yule.
Unaona?
Maisha yanakuja mpaka uweze kuua. Mimi kwa nishaua sana. Nishaua sana ndio basi maisha yangu yako vizuri, haitaki tambi.
Haya nisikilize. Bwana ni mjomba lako leo limekufa.
Basele kafariki.
Yeah. Mimi ndo maboi bwana, aka Nyangafula. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa handsome zaidi ya 10,000. Hawa mabwana wenyewe akiniona tu lazima wanipitishe moja kwa moja bila interview. Yeah. Maboi. Mimi niko hapa, kuna nyumba fulani ya kibaraza hapa.
Halo. Wewe bwana, kila nyumba ina baraza. Hiyo baraza unaosema baraza gani? Baraza la mawaziri.
Hapa ukipita pita sana mbele hapa, mtakuta kuna mtu amevaa nguo ndo hapo hapa kuna kibaraza, kuna nyumba.
Hilo baraza la mawaziri. Kona ndo tuko kona hapa.
Aha. Sasa mkifika mbele hapo kuna njia panda, mmoja anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia. Sasa nyie mkate yeye anaingia kulia.
Yule anaongea kitu.
Kazi za uzakoni kuzurura hiyo. Bazura kaza uzakoni bwana vipi bwana? Habari yako?
Sasa kinafanya maboi.
Sasa kwema.
Sasa kama kawaida.
Mzima.
Mzima. Ndio mimi maboi.
Niko na vijana.
Wewe bwana.
Ndio mimi maboi.
Wewe ulikuwa na mwanzo sima nani?
Tangu.
Ndio huyo.
Ndio yeye huyu.
Huyo na handsome gani huyu?
Ni bwana bora tungefanya sisi wenyewe.
Kwa sababu mimi mwenyewe sura yangu nzuri kuliko huyu. Huyu sura baba yake hii.
Pole pole.
Sawa, hii sura baba yake huyu.
Lakini sasa mimi ninachoshangaa kwa sababu ni mweupe.
Ndio huku naona mweusi afu katunika kama gari bovu. Hiki bini anya. Maboi.
Maboi. Nyewe.
Ndio.
Nauma nini?
Kwa hiyo za alama hapo vipi maboi?
Hizi nilipiga leo na demu wangu maboi.
Wewe kwenye pua?
Wewe unakunywa pombe ngumu wewe.
Nilipiga leo na demu wangu.
Wewe. Bwana ndio huyu huyu mimi nakwambia.
Ulikuwa unamwanga kwenye simu ya nani?
Kwenye simu yangu.
Mbona sura hii sio sura
sura yenyewe sasa, lakini huko yuko mweupe.
Sasa angalia sura yake yeye na yangu mimi ipi nzuri iko wapi?
Mbona kachunuka?
Sasa sura yake kama kidunia nyati.
Ndio, lakini kwenye pua huwa kachunuka.
Sasa tunamchukua mtu vipi dili gani maana
Tumuulize tu. Wacha tukae naye chini. Sasa bwana Maboi, Ngoja tukwambie ukweli.
Ndio.
Wewe bwana, wewe vigezo wewe huna.
Yaani tumechekecha kidogo tumeona wewe unajua upo kama rafiki yetu mmoja tu Sadi.
Sabi anakunywa pombe kali, chakula anachokula, si ndio?
Haswa. Eh?
Anakula ugali dagaa fungu moja, ndimu 12, atakosa kwa damu.
Unakosa kukauka kweli? Na wewe tulivyokuangalia sasa hivi tunawakuona kama tete sakrini. Kule ulikuwa mweupe. Wewe tena huku umekuwa mweusi. Wewe unakuwa kidonge cha rangi mbili bwana, wewe hufai. Mimi nakuangalia machoni kabisa hufai.
Nisikilize maboi, kwa hiyo tunafanyaje? Maana tusumbue sana.
Ah! Tuwa tunafanyaje? Yaani kufanyaje manake tukufikirie.
Hufai.
Ufaa. Hebu tusisitize.
Hufai.
Ufai. Wewe una mambo unatumia tumia. Yale mkipiga picha mnaweka kama maua maua, pua za ng'ombe, nini?
Yaani si mambo ya Snapchat maboi.
Wewe na kuhusu nini? Wewe eti wewe mtu unajiweka tena maua huko kichwani kama maiti ya Kikristo ndio kwenda kuzikwa, unajivesha taji mwenyewe.
Wewe mwanamke.
Wewe bwana hufai. Taarifa fupi tu mimi naenda kukublock. Mimi nina roho mbaya bwana.
Sasa maboi, kwa handsome wangu uliokuwa nao zaidi ya 10,000 kweli, afu mnanikataa.
Ai. Ai.
Wewe nani kaambia Nsamu wewe?
Mimi handsome
Wanawake wanaharibu.
Wewe sura kama kibini ya nyati.
Wanawake wanaharibu wanaume. Kuna mtu kashikia wewe nsamu.
sana.
Kwa kuwa hivyo chubuka chubuka.
Hii si nipiga nenda na demu wangu.
Wewe.
Punguza pombe ngumu. Mimi nakwambia bwana tuondoke bwana wewe.
Ah, sikiza sikiza kazi maboi.
Nini? Nini?
Nifanyeni basi mpango hata na nauli.
Nauli naenda kukublock ndo nauli yako.
Hata jelo la silver upate.
Sumbua mpumba.
Maboi! Nye maboi.
Utakuletea mambo ya kipumbavu.
Ndio kijinga jinga.
Nye maboi.
Maboi baba yako.
Na nyie mna bahati nyinyi, kuja na demu wangu ile kimpango utafutia Koletha nyie yule. Yaani leo angewaonyesha show nyie yule. Sababu yule demu wangu yule bakashume yule. Yule nyangafule yule nyamela. Lakini haina noma.
Wewe mama wewe. Tuchukue tabia moja moja kwanza tusukutue na ndugu yangu.
Hata kama bombadia tu.
Yaani hapa leo hakuna cha bombadia wala hakuna cha bia moja moja. Yaani mmenikera, mjue mmenikera. Hivi mtu gani yule ambaye mnaniletea? Mwanaume anaonekana kweli mwenyewe mrefu, kapanda hewani mzuri, lakini kazi haijui. Mtu gani yule? Kila siku ya mayai, sijui chipsi. Vitu vingine anaagiza hata mwenyewe sijui kuvila. Mniletea mtu gani nyinyi?
Mama, usimwekee neti wakati wa kulala, usimwekee neti.
Au wewe ulimpa bia zikamlegeza.
Nisimwekeni.
Usamee.
Tusamehe.
Kimfame. Ili iweje? Mtanilipa gharama zangu? Au mnanisaidia vipi kwa hilo?
Sasa mimi naomba ushauri. Huu ni ushauri tu nataka nikupe bure. Nakupa ushauri bila pesa. Huyu bwana sasa hivi karudi kwenye chati kama zamani.
We nani?
Wewe. Kwa yani usiwe na wasiwasi, atalikava kwenye ile nafasi.
Yaani nikigonga ugoro napiga show.
Tayari. Kuna vijida dawa vimemsaidia kidogo, tumetoka kosa ngoma.
Hivi nyie mnanichukuliaje labda? Mnanichukulia vipi?
Mwanamke.
Yaani mama kama nagonga ugoro na show nagonga. Nikilikanyaga golo.
Yaani wewe mtu mwenyewe unaonekana hata kiuno chako kigumu.
Sasa akipiga ugoro laini huyo.
Wote wale wale.
Lakini nikilikunguta golo.
Sasa wote si ndio wale wale. Pengine naye joka la kibisa.
Mimi niko vizuri. Mimi polini. Mimi kisu cha kuchania ukindu.
Nisikizeni niwaambieni. Mmenielewa? Naombeni mnitafutie mtu ambaye anaendana na gharama yangu.
Majawafa wewe.
Uko vizuri?
Sawa mama, sisi tumekuelewa. Lakini unaonaje hapo tuwe tunapokezana? Leo huyu, kesho kama manifongo. Damu ya nani leo?
Yaani tukuchangie.
Naombeni mnitafutie.
Mjomba, wewe ulinikimbia hapa wewe na mama yako. Tena kwa maneno ya dharau, kebei, kejeli kubwa. Oh, mwanaume gani wewe? Kakaangu una lolote wewe? Si kanitukana mimi kama mke wangu mpaka kaondoka. Naishi peke yangu kwa kopo la chooni.
Sawa mjomba, mimi.
Wewe na mama yako mlifanya yale. Mimi nilijua mimi mtakuja tu hapa. Ndio kwangu mimi nimeita hapa kijiji cha mtakuja, wilaya ningoje. Kuingia bure, kutoka na hela. Ndio hapa. Mie kama maji. Ukikosa kuninywa utanioga. Ukinikosa kuoga hata kule ukienda kupiga kubwa kule toilet kule. Mimi lazima tutafanya nyabu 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 nyabu. Mimi nipo.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini mjomba, mimi nimekuja na shida. Lakini kabla ya kuanza kukuelekeza shida yangu ilivyo, naomba kwanza unisamehe.
Mimi wewe nishakusamehe kwa sababu laana ya mjomba kubwa, laana ya mjomba kama ya mama. Tena na mipaja hivyo kwa membamba nikafanya wa nikasaula mjomba, nimekuachia lazi, wewe sio kuokota makoko. Mimi ninakwambia. Oh, utahangaika na dunia wewe. Dunia utaona chungu. Mimi mko mnanitenga si kwa sababu nimezaliwa mweusi.
Basi bwana, mimi nina shida. Naimba.
Unaimba? Unaimba nini? Mchiliku, mnanda, mkidigi, unaimba wewe singeli, unaimba kitu?
Naimba moja.
Ndio unataka kuwa kina Diamond, akina Alikiba. Wewe nini? Ndio kilichokuleta hapa. Nimekaa vibaya wapi? Ni hapa nimedamsha, unaniambia nimekaa vibaya. Bwana huyu hapa. Mjomba wangu mwenyewe. Nimekutumia message na huyu.
Wewe jambo? Ah, bali nani kwa?
Juenti ziko sawa, juenti.
Unaona? Yuko vizuri.
Juenti ziko poa.
Yuko vizuri. Stress. Hebu bwana tena ushaanza upekuzi na wewe.
Hebu nigongee pushapu mbili kwa utatu.
Piga piga mjomba, piga piga mjomba, usibishe. Huyu ndo producer.
Kubwa navyo.
Haiko vizuri.
Nako nani? Hilo jina wewe bwana libadilishe. Jina hilo sio zuri. Kwa sababu nakwambia mdogo wangu, huku watu wanatafuta majina ya kizungu. Sababu kuna bwana mdogo mmoja hivi naye anauza uza sura kama wewe, anaitwa nani huyu? K K K kafana naye tu K Kisumu, K Koletha, K K K K K K Sukari, K K nani? Kalisa, Kalisa.
Kale kabisa.
Kalisa ni yupo kama wewe lakini jina kabadilisha. Wewe unafikiri mama yako kamgea jina hilo? Badilisha jina, mziki mgumu mdogo wangu, sawa? Umesikia nani? Ndio. Mziki sasa hivi ni mgumu sana kiukweli. Mwenyewe unafahamu, ndio? Sasa hivi kuna watu wanaimba wanaimbia kwenye makoo ambayo makoo sio ya kwao.
Baya.
Unaelewa?
Baya.
Wanaimba Mwenyezi Mungu mwenyewe abariki. Kwa hiyo mjomba, kama wewe unaimba, hebu niimbie kidogo kwanza nisikie.
Ah, huyu alikuwa anaimba kwaya bwana kijijini, hakuimbia hapa nini? Hakuna piano la kinanda.
Sasa
Umeshaanza upekuzi bwana.
majina yake usimwambie bwana, mwambie majina yake sio hayo kama unajua wewe.
Ya, mimi bwana huyu jina kwanza tutambadilisha. Sije mtu akajiita kama jina yetu huyu sijui Zingiziwa, sijui Chanika, sijui wapi, huyu tunampa jina zuri la mauzo.
Sasa
Muhimu kumbrand.
alafu ngozi yake unajua hii kama kidogo imesinyaa hii.
Shamba? Upige sana mzigo kule shamba.
Sasa mdogo wangu nikwambie kitu kimoja, fanya mpango tukamchukulie nguo kwa Waiti pale, avae nguo za kupendeza, avae hizi nguo zao zinazobana hizi.
Ndio.
Wanakuwa wanavalaga nani ulambo hizi kabla hazijafungiwa magazeti.
Sasa sijui sasa hivi atavalia nini? Magazeti.
Kwa hiyo cha msingi ndugu wangu, komaa kwenye huo muziki, tunasababisha watu na kublandi mpaka unakuwa mtu. Umeelewa?
Na mimi sina simu langu lile kubwa black bala lile.
Blackberry.
Blackberry hiyo hiyo.
Sasa hivi ndugu yangu usiposti chochote.
Ndio.
Usimposti hata huyu mlevi huyu.
Ah, kabisa.
Tumposti huyu kwanza.
Sawa sawa.
Ablandiwe. Mpaka anafikia hatua ndio wewe maisha yanakwenda.
Kweli kabisa.
Sasa twende kesho.
Ah, leo bwana mchuzi wa mbwa bwana unapendeza ukiwa moto. Mchuzi wa mbwa ukipoa. Oh, kako nyaki.
Twende wewe twende.
Twende bwana. Acha huo mlango wala usifungue bwana wewe na wewe.
Funga mlango.
Ah, kuna shemeji anakuja.
Mwizi akikosa kuiba chochote anamwaga hata maji ndani.
Kanitumia message anaogopa sura zenu kaka hapo. Ondokeni mtaona ngoma litaingia.
Hapa salama.
Ngoja nipigie simu kuja kupiga. Unaona? Kwa baba. Mambo vipi? Shwari. Bana akiingia ndani kunajibwa. Bwana. Shwari ndugu yangu. Ile ile. Na umeng'aa. Ikoje? Sasa bwana, kama nilivyokuambia mimi nimekufuata ndugu yangu.
Sawa.
Ni vipi kuhusu sasa? Maana kijana mwenyewe ndio mjomba wangu mwenyewe. Mimi nataka huyu avae.
Sawa sawa.
Na wewe mzee wa makodi, unaona bwana wewe unatoa vitu konki.
Mimi Musa Pambakali outfit utawala wangu, mambo ya nguo nguo makoto ni haya.
Umeona eh? Ala, mwana wewe umegwaduka babu.
Sasa au sio?
Umedamshi hatari. Hii goma jipya hii.
Hii bwana, hii ndio mambo ya sema mambo ya kutrendi.
Haya, kitu kina trend sasa hivi.
Zinazo trend mjini haya. Kwamba ukitaka kuona muonekano lazima uvae vitu kama hivi.
Bwana we bali siaga hiyo.
Ndio hata yale maPDG yale mama maje, si mama maje yanakuwa ya kuona.
Umeona? Umeona mjomba? Umeona karibu? Hiyo hatari.
Mimi PDG nakuwa nipate mama J.
Umeona eh? Sasa bwana tunafanyaje kwa sababu wewe unaona unatoka wewe.
Bwana mzigo huu hapa, mimi kweli natoka. Mzigo huu hapa.
Unaona? Kwa hiyo mzigo humu.
Mzigo uko humu. Mzigo bwana uko humu.
Ndio. Bwana hii.
Mzigo uko humu bwana. Na kama hii nilovaa bwana, hii ipo ndo hii hapa hii.
Bwana.
Hizi ndio zina trend mjini, yani zinafanya vizuri.
Ndio zina trend hizi.
Ili upate mama J lazima uwe na vitu kama hivi.
Kama hivi konki kweli kweli.
Vitu hivi ambavyo unavaa mjini sio chitoholi huko.
Au sio?
Huku bwana sio chitoholi bwana.
Umeona eh?
Huku Dar es Salaam bwana.
Sio au unasema kwa kina amo.
Bwana atajua yeye na makondeni kwake kijijini huko.
Ndio.
Sisi tupo mjini tuna trend vibaya mno.
Sawa sawa.
Mzigo ndo huu bwana.
Ndio.
Ngoja tufunge na begeni linakuwa gumu kufunga.
Kwa sababu kitu kimebambam tena.
Mambo yamekuwa mengi, yani kama chakula hiki. Haya masapta sapta. Mwacha akatumie ndugu yangu.
Sasa bwana mimi nikuache.
Ndiyo ndugu yangu.
Mimi nashukuru sana bwana.
Wewe na wale masuala ya ubauba yale. Haya hapa.
Acha.
Nimesoma bwana.
Bwana Musa tena bwana We nini?
Wala haina shida.
Wewe utachana.
Usijali, mwingine hapa mkuu wangu.
Umeona? Lete nikushikie.
Twende. Wala.
Mtoto akai na hela, mtoto yake nepi au pampazi. Bo, mtoto.
Naona leo mambo kidogo yamekuwa magumu bwana. Bila bila.
Yangu. Maana tushazoea kupita barabara ya lami lakini leo tunapita barabara ya vumbi. Tunakunywa miwaini.
Lakini maisha yanabadilikaga ndugu yangu. Kama hivi tunakaa tuna discuss maisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sio kila siku basi mitungi tu mpaka sura zetu tunafanya na mitungi. Wewe kinywaji kina sukari sukari.
Ah. Bwana. Bwana bi mkubwa yule nilikwambia alinigonga na gari. Nakumbuka akanipa business card. Si ndio nikaifulia. Ndio hapo nyuma. Sasa usigeuke haraka haraka na zuga zuga. Mtu tu unageuka. Zuga zuga kidogo na unageuka.
Wewe. Wewe. Umekaa upande gani wewe?
Mimi naenda. Ngoja jiongeze.
Ah, umekuwa kama mwanaume wa daa.
Si meneja anapotembeaga hivi.
Kidi.
Hey.
Angalia. Mama kama atakwambia chukua moja baridi moja baridi, chukua mbili na mimi nipo huku.
Usipanic, relax. Yaani ndio toka nimekaa pale na yule ndugu yangu, yule ni rafiki yangu kabisa. Unaona? Nakuangalia mama, naona kabisa sura yako imejawa na mawazo kwa sababu unakula vitu laini, bia zako unakula hapo unapiga vizuri. Basi unavyomimina hivi, pa, si ndio? Unakunywa lakini unakuona wazi kabisa una mawazo. Kwa nini una mawazo?
Ni kweli unachokiongea, lakini mawazo ni sehemu ya binadamu.
Sawa?
Isitoshe kama unavyoona niko peke yangu hapa. Haya, naongea na nani?
Mama, maeneo kama haya mazuri lazima uje na baba. Kwa nini usije na baba hapa?
Hilo ni pigo nalo niambia. Mimi mume wangu alishafariki siku nyingi.
We. Mungu wangu.
Alifariki na ajali ya gari. Kwa hiyo unachoona hapa mume wangu ni huyu. Huwa nakaa na kupoteza stress zote lazima.
Kwanza mama, pole sana.
Asante.
Lakini la pili, mimi nakupa tu ushauri huu. Usije ukajua kwamba ushauri wangu si didi bana oh, nataka kujiweka mimi, hapana. Bia peke yake mama hazitoshi. Kwa kipindi kirefu ambacho mimi sikitambui, umekaa bila ya mume, unapaswa sasa hivi utafute mwenzio, kwa sababu haya mambo yakizidi kwenye miili ya mwanadamu, mtu anachanganyikiwa.
We, mimi yani sikufichi mdogo wangu. Mimi wanaume sasa hivi ninavyowajua walivyo wadanganyifu, kila mwanaume ninayempata wote ni waongo waongo. Kwa hiyo ni bora tu nikae tu mwenyewe, sina shida yoyote. Kama pesa ninayo, maisha ninayo mazuri tu, nyumba ninayo, natafuta nini sasa? Sijapata mwanaume wa kunikizi mahitaji yangu.
Sawa mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote Adamu hawezi kukamilika kuwa Adamu pasipo Hawa, na Hawa hawezi kukamilika kuwa Hawa pasipo kuwa Adamu. Unaelewa mama?
Sasa ndio nimeshakwambia hivi,
Mbona utapiga mtungi, utapiga dongi mpaka lini?
sikiliza basi. Na ndio maana nikakwambia kila mwanaume ninayempata ni mdanganyifu.
Ah, mimi mkweli ninaye.
Yaani ni bora hata marehemu mume wangu kuliko wanaume waliopo sasa hivi.
Mama, mimi mkweli ninaye.
Ha?
Nakwambia ukweli, tena mweupe. Ana adabu na yeye pia ana stress kama wewe. Kila siku nakaa nanyi pamoja. Kila siku nakaa, mjomba, basi na mimi nataka mtu mjomba, yani kwanza mtoto mdogo.
Kwa nini usio wewe ukampa huyo? Sema nini? Au wewe ndo unataka?
Ah, mama bwana, mimi swala la wanawake nilishaacha kitambo. Hii kabisa.
Kumbe tatizo umeshalijua na mimi mwenyewe wanaume siwahitaji. Sasa kwa nini unitafutie mtu?
Sasa mimi nimeweka kitambo na maana yangu. Sababu ya mimi kuacha wanawake, sababu ya kwanza, mimi mke wangu aliondoka bila sababu. Mpaka leo najiuliza kaniacha kwa sababu gani? Sasa kwa nini na mwingine wakati ule aliondoka hajanipa sababu? Angeniambia madhaifu yangu ingekuwa sawa. Lakini sasa mama, huyo kijana ninaokuambia mimi, kwanza ni kijana mmoja mtulivu, pili ni handsome, tatu anajua kuvaa, halafu kingine mtoto sio jeuri.
Show anaiweza?
Mama yangu we, kwenye swala hilo acha kwanza, wewe unafungua mwenyewe kwenye nailoni. Pia mtoto wa watu.
Basi sawa,
Alafu mweupe mnaendana nyinyi. Mkizaa zote zinakuwa jeupe.
haina shida. Kama yuko vizuri nitajua, kama yuko ovyo
Sawa mama, alafu kingine siku ile uje ulinipa business card. Sasa mimi nikaifulia ile kwa kuwa na mawazo. 30,000 ile imenichanganya. Sasa basi leo hii kabla sijaondoka kidogo basi walau ukanipa
basi haina shida.
kisu sadu changu.
Haya.
Ngoja ni save. Sije kazima chaji bure nikakosa mambo. Basi bwana mama, kama tulivyokuambia, huyo kijana umuone hivyo hivyo mtoto huyo sio mtoto jojo. Hiyo ni rangi ya jogoo. Huyo kazi bwana anaijua vizuri bwana. Usimuone mweupe mweupe huyo, huyo hatari.
Kwa afya yako.
Eh?
Huyo sio watu wale wanatumia tumia vinaniu vimbulombwezo.
Si viputululu,
Eh?
Ah, huyo sio.
sijui mkongo, hamna.
Eh?
Huyo hatari.
Huyo mama unavyomuona huyo ni nature. Huyo anakula miogo ya kuchemsha, si ndio?
Ndio.
Viazi vya kuchemsha.
Unaona? Viazi, unaona bwana migaibuka migaibuka, unaona dona, bada ndio vyakula anavyokula.
Dona.
Kweli?
Ala.
Ndio unachokula hicho?
Usimuone mweupe tu huyo. Huyo ndani mweusi.
Ah, lakini nimemkubali. Nimempenda sana.
Mama huyo mama akiingia kwenye show mpaka jasho linamtoka linamtiririka.
Namtiririka.
Kweli.
Ah.
La.
Tuongee unafiki.
Mi bwana type zangu ndo kama hivi. Yaani show show. Na nimemkubali.
Umeona?
Je, unaiweza show lakini?
Ala.
Yaani huyo kuna nyimbo fulani ya Tonga Pepeta unasikia Yesu kizunga. Hey!
Ndio huyo.
Nyie mambo yenu bwana.
Ila kikubwa hale tu.
Kweli.
Huyo mama kama dozi.
Kama dozi.
Unaiweza kazi wewe?
Ah, bwana we.
Basi tunamuuliza mwenyewe, mbona mnamuuliza?
Haya, tuzibe sikio.
Ah, ya
Acha umbea.
Kazi unaiweza? Niambie kabisa hapo nikaona vitu tofauti. Nitakupiga makofi. Kweli.
Ah, wewe bwana, wewe tugeuke huku tugeuke.
Ni kweli eh?
Huyo mambo masuala ya chips, sijui chips.
Ah, kwa kweli mmenifurahisha.
Na huyo hajawahi kutumia hata putururu wala hajawahi kutumia mkongo.
Sasa putulu ndio nini?
Putururu si hawa vijana wa sasa hivi wa Dar es Salaam hawa wanajiita wa Dar es Salaam.
Wanatumia tumia wenyewe. Vitu vya kutumia.
Wao hawawezi kufanya mipango yoyote zaidi ya putururu.
I say, yani hapa mmeniweza.
Umeona? Ndio.
Mmeniweza sana kwa sababu mimi katika maisha yangu mtu mwenye show ndefu huwa nampenda sana. Eh?
This mashanta.
Ndio. Unajua tofauti na dalali. Dalali mzunguka zunguka tu kapita chumba cha mtu kapiga kelele, akisikia wangu inampeleka mtu. Sio kazi tuitake mpango nini digitali. Shanta boy.
Ah, asante.
Vipi sasa, twende sasa ndani basi.
Hamna shida, mimi naishia hapa hapa.
Ushaanza mambo yako.
Hamna, sishapajua tayari, nishapajua.
Twende bwana. Twende.
Basi ndio kama hivyo nilivyokuelezea. Sawa. Hiyo ndio biashara yangu ninayofanya mimi. Sio nafanya, ninayefanyishwa, maana sipendi. Ila ndio hivyo ishatokea.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Si unaona hata mimi kazi yangu. Napambana juani. Nahangaika, naenda huko narudi. Yaani mpaka nimekuwa mweusi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hicho hicho ninachokipata, nakula, nalipa kodi, napambana hivyo hivyo. Ila baby, unaonaje hii kazi uiache?
Sawa, naweza nikaacha kazi, lakini naona kama nitakupa wewe mzigo kwa sababu kula, unapolala na huku mimi nimekuja tu kama hivyo unavyojua nilivyokuelezea, nimekuja, bi mkubwa amefariki, afu huku mimi nipo na mjomba. Afu mjomba mwenyewe biashara yake yenyewe ndio alikuwa anataka nifanye, ndio hiyo, na tunaitegemea hiyo ili tukizi mahitaji yetu ya kila siku.
Haya yote yanapatikana. Mimi naomba uiache hiyo kazi, ujue mtoto wa kiume au mwanaume katika hii hali ya sasa hivi ni nguvu ya taifa. Unatakiwa upambane sasa hivi. Hizi kazi hazina maana sasa hivi. Hivi mwanamke gani? Unaona mimi jinsi nilivyo, lakini napambana juani, huwezi amini. Ninachokipata hicho hicho namshukuru Mwenyezi Mungu. Baby, hiyo kazi naomba uiache. Na kuomba uiache hiyo kazi. Tumuombe Mungu atatusaidia, tutapata kazi nzuri na tutafanya mambo yetu yatanyooka.
Sawa, ila mimi nichoko naona labda nitakutia mzigo mkubwa wewe, kwa sababu mimi niko tayari kwa lolote, kwa sababu sio biashara nzuri kufanya.
Ni kweli, lakini yote yana mwisho.
Najua.
Acha tu bibi.
Sawa, nashukuru.
Asa wewe leo nakwambia uache kazi, siku nikukutia barabarani kule mtaafili unauza. Wewe. Haya.
Kama napiga wewe hela hiyo.
Halo. Salama za leo mama.
Mimi ulispika tusikie wote nini sasa mambo hayo.
Eh?
Salama za wewe.
Ah, salama salama.
Sasa naomba umtume huyo kijana aje.
Ah, yule kijana nguvu kazi.
Eh,
Kitendea kazi.
Weekend leo.
weekend. Niko namsubiria aje.
Sawa, sasa mimi hapa, wewe mama usipate tabu. Wewe tuma tu huo muamala.
Mhm.
Tuangalie hapa hesabu inasomaje ili mimi nimwagize, sababu sio mtoto mdogo hawezi kugongwa na gari huyu, ana hata barabara anazijua.
Sasa tunajua utapeli mwingi, mimi nitatuma mwamara nusu afu nusu akija nitammalizia huko.
Wewe wala usijali mama, tuma hiyo nusu, mimi nikiingia tu na hiyo kashaingia huko.
Kwa usije na kutumia sasa hivi afu mwambie aje, maana mimi namsubiria huko.
Usijali mama, wewe tuma mitipula tu hiyo.
Anachukua uba.
Haya.
Haya poa.
Uba chapu.
Uba na kaka. Kaka na mwani.
Niambie dada.
Safi vipi?
Ya Mungu atubariki tunapumua bila ushuru.
Kwema.
Yako yema tu.
Sasa
Kwanza asante kwa kinywaji bwana.
haina shida hiyo.
Kama ulijua vile sijatabaruku.
Vipi lakini?
Namshukuru Mungu bwana atubariki tunapumua bila ushuru kiukweli.
Maendeleo vipi?
Maendeleo tunashukuru madiwani zetu wametuwekea barabara, mitaa. Tunashukuru Mungu kiukweli.
Sasa mimi nimekuita bwana.
Sasa
Na nashukuru kwa kupokea wito wangu.
nashukuru na mimi.
Sasa mimi bwana nimempenda rafiki yako. Si unajua mimi mwanamke na hisia, natamani. Kwa hiyo katika tamani yako yote namtamani rafiki yako, yani nimempenda.
Sasa rafiki yangu yupi? Ni yule mrefu au ni yule mweupe kama vile Papai Beach?
Mrefu yupi?
Kuna dogo moja ambaye yule kidogo mbavu mbavu, sharubara mpaka mikanda mingi, mikanda 14, mikanda 15 kwenye mwili wake.
Hapana, mimi namtaka yule mwenye rasta yule.
Rasta.
Unamjua eh? Mwenye rasta.
Kidi.
Nahisi ndo yeye. Ana rasta hivi.
Yule yuko sawa.
Kwa nini?
Yule bwana nikwambia ukweli sister, mimi sitaki nikufiche kwa sababu wewe ni mtu jirani alafu umeshaniwekea vitu hapa. Sitaki nikufiche. Yule bwana ni mgonjwa.
Anaumwa?
Yule bwana ni mgonjwa. Tena ugonjwa wake mkubwa ni chipsi.
Yule bwana anapenda chips kuliko kitu chochote. Si unanielewa bwana? Anapenda chips kuliko kitu chochote. Chips za bukujelo zikimkosa anaenda kununua chips zile za 200 200 za kupima kwenye kikopo. Imradi yeye ale chips. Sasa sidhani kama kwenye show ambayo unataka wewe hiyo mama au dada akaiclear hiyo, sika hata iclear hiyo. Alafu vile vile yule alikuwa mgonjwa, anaumwa ugonjwa wa manjano. Kaugua sana.
Sasa itakuwaje? Na mimi ndo nishampenda.
Kikubwa mimi nitambadilisha kwa sababu haina jinsi hapo. Umeelewa bwana? Mimi nitamwambia ndugu yangu umependwa, hilo limepita. Kwamba bwana ndugu yangu umependwa. Kwa hiyo kama umependwa, sasa hivi bwana hizi chips chips acha.
Wewe.
Jaribu kula energy, jaribu kunywa energy, jaribu kunywa vitu vya mchuzi wa pweza, jaribu kunywa supu supu. Ili mradi afanye hiyo kazi yako unataka. Kwa sababu ukiangalia yule kidogo afya yake mgogoro. Wala ugokole.
Sawa. Sasa kwa hiyo
Kwa hiyo kikubwa nitahakikisha kwamba cha kufanya mimi nitaongea naye. Unaelewa? Nitaongea naye kama najua atanielewa tu mimi, kwa sababu yule mwenzangu atanielewa, utakuwa naye. Kwa hiyo wewe weka 100%.
kweli eh?
Weka 100%. Kwa hiyo niambie tu lini tunakutana tena?
Mimi ingewezekana sio hata kesho.
Kesho muda gani?
Na muda kama huu.
Sawa, mimi tutakutana wapi? Au tufanye tu ni hapa hapa kulipokuwa siri.
Hapa hapa ndio patakuwa pazuri.
Naona hapa sehemu ambayo imekaa hata siri hapa.
Hapa ametulia, kuna vurugu za watu.
Hapa toka hapa hata angeweka vidonge vya ukimwi vichukuliwe hapa. Ingekuwa poa sana, watu wasingejua kama tunachukua vidonge hapa. Wangejua tunakuja baba, kumbe tunachukua vidonge.
Kama tunakunywa maji kwa tunasimulia vitu.
Bwana, hilo limepita dada.
Basi kwa nifanyie mpango.
Sawa, hiyo ni
Haya, mmeanza tena hili lingi la nini? Mimi nina mtoto humu ndani humu. Nyie mnanijua kabisa wazi, mimi mgumba tasa. Sina mtoto. Mimi lingi limekuja huu uchawi huu anga huu. Mbona mtau jamani mko hivi mmetaka kutoa roho yangu? Haya, na wewe ulikuwa wapi?
Mjomba ametoka studio.
Studio kufanya nini?
Nimeenda kuimba.
Unataka habari za kipumbavu wewe? Studio na studio kufanya nini? Haya, studio imekupa hela. Mimi najua wewe umechakachua. Umetoka hapo umeenda kufanya mambo yako huko, umepiga simu zangu zikizaga. Haya, hiyo studio imekupa hela.
Hamna mjomba, nimeenda kufanya ile ngoma yangu ile nilokuambia siku.
Wewe nani atakwambia wewe utatoka? Wewe unataka kujifanya wewe Diamond au sio Alikaiba? Eh? Hiyo sio mipango. Mimi nimekosea kwambia wewe show zako ziwe za show time. Urudi hapo. Wewe tena umeenda kulala huko huko. Tumeanza lini habari za kulala huko huko?
Hamna mjomba. Ile ngoma tena mjomba tayari nishaifanya, bado ile promo.
Wewe promo? Wewe mtoto una akili, wewe uni. Wewe si hela tunayoipata kwa shida unasema hela promo. Hiyo promo dawa ya mswaki ndani ya dawa ya meno sio hakuna. Wewe una habari za promo. Wewe kizibo kweli wewe. Wewe umenichakachua. Mimi nimeshakwambia wewe mjomba wangu, piga show time wewe unaenda kulala huko huko. Hem, toka nipishe mpita ingia ndani huko. Wewe mtu mweupe, lingia weupe wako. Mjini hapo mwenyewe unajua msingi, mnajua nyinyi mablazameni. Sisi mablazameni zamani tulikuwa tunatembea hivi. Nyie sasa hivi tena una blazameni nyinyi.
Kama nilivyokuambia bwana Kidi kwamba sisi ni mashanta. Lakini sasa mjomba wako mpaka sasa hivi Anazingua sasa hivi wiki unajua hii.
Wiki ya pili.
Hajatuingizia si hela bwana. Kupitia mjomba wako.
Bwana.
Mjomba wako kapata mwanamke yule ndo anaishi naye mpaka sasa hivi, na mwanamke mwenyewe chengu, hana kitu. Pando tia mchuzi. Sasa kuna mwanamke kapenda mtu, kapenda kakupenda yeye mwenyewe. Anataka
Anataka mimi sasa. Ataniweza?
Mimi nimekupa CV zote, nikamwambia mama anajua na anakuja hapa, mama sasa hivi anakuja hapa. Na ndio maana tumeanza na moja moja. Na akifika sasa ukapiga kumi kumi huyo mama, yuko vizuri.
Alafu kingine hata inabidi sasa nianze kwenda kwa Wapemba, juisi ya tende, nipige juisi ya nini ya ukwaju.
Yaani tunahangaika.
Umeona bwana? Juisi ya ndimu, nirudi katika hali yangu. Unajua mimi niko bora zaidi, nirudi kwenye ubora wangu.
Ah, mimi sinajua. Sasa mimi sikujui wewe.
Nikirudi kwenye ubora wangu mimi itakuwa mambo mazuri.
Na biashara unafanya mwenyewe tena.
Vipoza poza muhimu, vingisi, vichazi.
Ah, wewe.
Sasa hizo.
Sasa dada karibu. Karibu sana.
Mzima. Karibu.
Safi bwana. Wewe kidi sasa njoo kae hapa, njoo. Kaa hapo.
Ni wewe. Kwa biashara.
Ah, baba huyo, baba huyo. Bwi bwi bwi.
Baba.
Kaa hapo. Bwana, ndio tunapata pata vinywaji hivi.
Agizeni.
Kaka! Kaka! Weka vyombo.
Kwa hiyo
Ndio kama tunavyozungumza bwana.
Wewe karibu.
Ah, kumbe umevijua ninavyokunywa eh? Bwana, kwa tumekaa muda mrefu mpaka unajua ninavyovikunywa. Ehe.
vipi? Ile issue tuongea.
Yesu bwana dadangu bwana iko sawa. Na sasa kama nilivyokupa CV zake bwana. Huyu CV zake mama nikwambia ukweli bwana, si ndio? Huyu kama kuna picha moja ushawahi kuiona Van Damme Malasta. Ndio huyu bwana. Yule jamaa mmoja aitwa Van Damme. Van Damme hachezi movie bila kufanya mambo ya blue blue.
Ndio.
Si unanielewa? Hana movie bila mambo ya blue Van Damme. Kwa hiyo ndio huyu bwana Van Damme Malasta. Si umeelewa eh? Alafu movie nyingine ambayo amecheza huyu bwana, kacheza movie moja ambayo zile movie za nani zile? Hizi movie za blue zile za nyumba kubomolewa kwa alama zao zile za X.
Ex kwenye nyumba.
Kwenye nyumba alama kubomoa nyumba Huyu kacheza zile.
Huyu.
Huyo. Alicheza moja hiyo, yuko kama sikosei, mlikuwa wanaume wawili, wanaume watatu, mwanamke mmoja. Kama ulishawahi kuiona.
Sawa, kwa hiyo kila kitu fresh eh?
Mimi mwenyewe nishajikubalisha. Yaani hata wewe usingesema amekubali, mimi ningekuwa tayari.
Sasa kwa hiyo lini?
Mimi bwana,
Hey, yo. Usiongeze wiki. Mama na shida, mama na ngunga huyo.
mimi nataka kwa leo niache. Lakini kesho muda wowote mimi nitakuwa tayari nishafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mama, labda au dada, nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanaume tunaojiita wadaa, sisi wanaume wa hapa hapa, si ndio? Sisi kuna vitu huwa vinatuharibia sana katika mahusiano. Mfano mzuri chips. Chips na vyakula vyepesi vyepesi. Unajua sisi tunakula vyakula vingi vya mafuta. Kwa unapokula vyakula vya mafuta vikiingia mwilini vinaenda kugandisha baadhi ya seli za mwili. Umeelewa? Alafu baada ya hapo sasa utakuta mtu mmoja anakula visilesi viwili alafu anaomba kampani. Bwana, siwezi kumaliza. Wakati huo haina jamu wala blue band wala haina asali. Kwa hiyo muhimu, mimi sasa hivi nimebadilika, narudi katika mfumo wangu wa zamani wa analogia. Analogia nilikuwa ninakula mimi vitu vya ajabu ajabu vizuri vya asili. Baada ugali la mtama, ugali la muogo ndio hilo baada, unapiga dona lako la mana ni kitu hivi. Umenielewa?
Sawa.
Lakini sasa hivi utakuta mtu akitoka hapo tena gym. Anatafuta nini? Six pack. Six pack kama magari atapaki vipi tumboni bana? Six pack parking sita. Magari yanapaki tumboni. Basi unakuta silesi tena hapa kimekaa kisilesi, kikorosho, ndio vyakula vyao. Vikaranga kidogo, sio vinazi, hamna kitu. Ila mimi sasa hivi niko vizuri. Kwa hiyo la muhimu mama, mimi kesho muda wowote. Haya, kwako mimi nije kukaa muda gani?
Sasa kesho njoo muda kama saa 5 au saa 4. Na ukija kwangu utaka wiki
Ndio. Wiki moja inatosha.
Natosha.
Wewe nenda kasage dona, hakikisha usikoboe.
Dona tu.
Lisage hindi zima zima lile mama na kiini chake. Unajua ile mipumba ile watu wanaidharau, lakini ile inaongeza nguvu. Usije ukaona kirahisi rahisi.
Na ndio maana watu wengi sasa hivi hawapendi mahindi ya kukobolewa, wanapenda dona.
Hii dona. Dona, sio donut trap, dona. Ugali wa dona. Sasa pale kwenye vimboga mboga pale nikuelekeze kidogo. Mboga mboga vile kuna vibamia kidogo pale unaweka, vipapa pale, vinguru, na visangala sangala, unaona pale. Na nakuomba dagaa usitafute dagaa nyama.
Dagaa gani?
Dagaa kauzu.
Lela Mwanza.
Ili nikiwa kwenye mambo yangu na mimi niwe kauzu kweli kweli. Unaelewa?
Usimwekee neti tu mama.
Neti usiniwekee. Na sasa hivi
Nini tena? Malaria.
mbu nao wana steam zake.
Kwa mfano kama umesinzia kidogo hivi unasikia nye, amka, mechi, unaamka. Lakini sasa mbwa akipita mbali.
Sawa, lakini
Ukiweka neti usiweke ile sijui waterguard. Waterguard sijui ngao. Ili nikiweka konga wangate ngate mnisikie.
Dada. Nabekua kidogo. Hakikisha mama anapata hivyo vitu sawa.
Basi sawa.
Umenielewa?
Umeniona, umenielewa vizuri.
Kwa hiyo apake kwenye nini umesema?
Hapo ndipo kwenye maji. Akishamaliza
Maji kuoga, yani kwa maji umeshaoga, sasa unajifuta.
Unajifuta.
Ukishajifuta
kwenye shingo.
Sio mwilini. Yaani kwenye shingo tu peke yake.
Kwenye shingo.
Kwa hiyo tena mwili mzima nisijifute, nijifute kwenye shingo tu.
Ah, wewe. Shingo hiyo.
Shingo gani?
Bwana ndugu yako ananielewa vizuri.
Ah, naelewa kwenye shingo peke yake. Yaani maana sio shingo hiyo.
Ah, hapo nimeelewa Hapo shingo Unapaka kwanza kwenye shingo.
Shingo kwenye shingo, kwenye shingo.
Unachukua unapaka vizuri mpaka inalainika.
Kwenye shingo. Baada ya hapo ndio
unafuta humo mpaka utosini, unahakikisha utosi hauwi na maji.
Ndio.
Utanyevua.
Ndio. Pakavu.
Pakavu.
Ndio unafanya mambo yako. Bwana uoge.
Ndio.
Aoge na sabuni na chukuchuku.
Chukuchuku.
Ah, kupwaza. Kwa kupwaza hapo.
Kupwaza. Ukishamaliza hiyo unachukua wesi ili maji yako unaweka mba. Alafu unapaka humo kwenye shingo tena.
Unapaka sasa kwenye shingo vizuri.
Unapalaza.
Unapalaza.
Ukishapalaza pale unahakikisha kwenye utosi haifiki dawa.
Ah, kwa kwenye utosi hapa nisifike. Napalazia shingoni.
Shingoni tu.
Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo kwenye utosi mpaki.
Hii
Useke huko kutawaka moto, kutawaka moto.
Kwa sababu ina asili ya spirit. Kwa sababu hii dawa ni kali. Kali. Hii haija inahitaji vile kudilute nini?
Haijakonvertiwa.
Haijakonvertiwa kwa sababu hii ni W4.
Ndio.
Hii MP4.
Sio W4.
MP4 Master
Master hiyo master.
Hii bado iko master.
Bado kudabi hapa.
Ina ngozi laini ile.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapaka pale unakaa baada ya nusu saa. Labda tuchukulie kwamba wewe mechi yako inachukua muda gani?
Mimi kukesha.
Hivi bwana. Sisi tumekuja. Na kuja kwetu kwa sababu gani? Unafungia kazi yetu. Kazi kwa nini unaweka ndani?
Hiyo ndo salamu.
Salamu ya nini?
Salamu ya nini?
Salamu
si huyo meneja wa Diamond yule. Anaitwa Salamu.
Sisi kikubwa nachokuambia bwana, wewe bwana chezea kazi, chezea mshahara, usichezee kazi bwana. Wewe bwana usifanye masiara na kazi yetu. Sisi tunapauka. Sisi kipupwe kiangazi tunapigwa na vumbi, tunashindwa kupaka mafuta mgando. Ya 300 kweli? Watu wazima sisi. Ndevu sasa zimejaa zikawa uchafu wa sumaku chini. Kwa nini? Naenda kunyoa mimi.
Hivi nyie mna akili kweli nyie? Eh?
Nazo.
Yaani mtoto wa mwana mwenzenu mnamfanyia maisha. Huyo tu ni wa kiume. Angekuwa wa kike.
Wewe mama, naomba unisikilize. Hivi wewe mama, kwa nini unakuwa kilalamizi na watoto wa watu? Mimi yule mjomba wangu naomba umwachie arudi nyumbani. Wewe wiki ya pili sasa hivi umemfungia.
Unasemaje?
Umemzaa wewe?
Mimi ndio mama yake kwa sababu mimi natoka umamani. Wewe unamfungia namna hiyo? Eh?
Sikiza niwaambie. Nyie ni watoto wa kiume. Mnaweza mkatafuta kazi na mkafanya kazi mkapata hela yenu tu ya kufanya maisha, lakini sio kwa mpenzi wangu, si ndio?
Kazi.
Kazi. Kazi ndio ni kazi.
Wewe kazi umeifungia wewe humo ndani. Kazi gani tufanye sisi? Hiyo ndio kazi yetu, si kazi nyingine ya nini?
Nini?
Kazi sio unayo. Eh. Wewe ongea sana, wewe ndio mjomba wako.
Sasa nini nakwambia wewe mama?
Alafu mjomba unajua mimi nakuheshimu sana.
Wewe mjomba mkia komba wewe.
Mimi nakuheshimu sana mjomba.
Mjomba mkia komba, usionyeshe kidole mtoto wewe. Wewe mtoto wewe.
Wewe unampata
wewe mtoto wewe.
Huyu si ndugu yako tena mwanao kabisa.
Ndio mwanangu, mbona kwa nini umekaa naye kama unajua mimi mwanangu? Sasa ninakwambia nitamwachia laana huyu. Kwa ninakuomba umwachie mjomba wangu. Wewe umemng'ang'ania mara moja kwa moja, maana yake nini? Wa kwako.
Yaani huyu ndo damu kabisa. Mimi ndo dundo tu.
Huyu ndio mjomba wake kabisa, ndio mama yake. Ongea.
Sikizeni niwaambie. Si ndo tushapendana? Kanipenda, nimempenda. Na hiyo tabia yenu mkiendelea nitashtaki.
Eh?
No.
Una Arabi? Arabi unayo?
Ndio mtajua hapo hapo.
Wewe tena wenzako unaanzia ngazi za chini kwa mjumbe serikali za mitaa, mjumbe balozi wa nyumba 10. Wewe moja kwa moja tena umepewa panado, unaenda kumeza midawa ya malaria, tena sida si nini mikoyo kwini. Maana yake nini? Au orodha.
Hey, na ukienda serikali ya mitaa maana unaweza mkaambia bwana yamalizeni, wewe unaenda ngazi ya juu moja kwa moja.
Wewe tena moja kwa moja nganja polisi. Wewe polisi kuzuri.
Ndio nasemaje? Mkiendelea.
Sasa wewe unafikiri kule kuzuri? Kakusabi tu ghafla kutoka nje, katoka tu jela. Naomba namba shemeji mchupa. Kule sio kuzuri. Watu pelekeshe na utu uzima au kitu gani? Umeelewa? Alafu kingine, wewe kama unaujua huu, sisi tunaujua huu.
Sisi tunaojua huu.
Ninakupa jini wewe.
Unasemaje?
Hilo jini linaitwa ndondo sijui wewe kaeka. Mama utakuwa ukasoma sajili line, utasajili ngumu wewe sasa hivi.
Wewe una kazi gani? Kwanza kwa nini sijai kuanza siku moja? Wewe kwa nini unang'ang'ania mtoto ambaye sio wa kwako? Huyu ndo mama yake.
Nakwambiaje mkiendelea? Nishakali sura zenu. Mjomba. Wewe si ndio mjomba?
Mjomba mkia komba.
Sikiliza.
Kwanza leo sio mjomba mimi. Sio mjomba. Sitaki mjomba. Sio mjomba kwanza leo.
Wewe si mjomba wake.
Sitaki. Sitaki ujomba.
Tafuteni kazi mfanye, wanaume wazima ovyo. Twendeni.
Sio ovyo mwenyewe bwana wewe. Ovyo mwenyewe. Wewe ujione kama umekaa ovyo.
Bwana baba, unakumbuka ile swala nilokuambia kwamba nimepata mchumba?
Nalikumbuka sana hilo.
Ndo huyu hapa babangu. Ndo mwenzangu.
Leo umepata bahati ya kuja kuniona. Sawa, karibuni sana hapa nyumbani kwako.
Asante.
Mimi ndo baba yake huyu. Karibu sana.
Baba, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima.
Ndio.
Nahitaji na mimi kuolewa.
Sawa sawa.
Lakini kwa upande wa mwenzangu kuna matatizo kidogo.
Matatizo gani tena hayo?
Wazazi wake hawataki mimi nioane naye. Babangu.
Hawataki swala la ndoa. Wao wanapendaje?
Aswaswa mjomba wake.
Mjomba wake yeye ana utata gani hapo zaidi?
Yaani mjomba mpaka juzi alikuja nyumbani pale na akaja akanifanyia vurugu, tumegombana kwa sababu ya huyu mpenzi wangu.
Ndio. Ndio. Yeye haoni kuoana ni jambo la fahari, hata Mwenyezi Mungu ameliagiza.
Yaani mjomba wake anatumia njia kumuuza huyu.
Anamuuza? Kumuuza kila namna gani?
Yaani anamuuza kwa wanawake ili apate hela ya kutumia katika mahitaji yake.
Sawa, lakini ni jambo sio zuri. Swala la hilo la kuuzana si jambo zuri, lakini basi sasa kilichokuwepo kwamba mimi mniachie mimi nitalimaliza, lakini hilo jambo la kuuza sio zuri, sio jambo la ungwana, ila niachieni mimi.
Sasa.
Nitamaliza tu haya.
Asante.
Mungu atajalia litakamilika.
Asante.
Ndio, karibuni ndugu zangu. Nadhani nashukuru kwanza kwa kuitika mwito katika kuwaita na nyinyi mmekuja. Sasa hapa kuna swala ambalo ilibidi tuzungumze kati ya upande wenu na upande wangu. Swala letu kwamba watoto wetu wanaishi pamoja,
Sawa sawa.
kati ya mtoto wangu mimi wa kike na mtoto wenu nyinyi. Lakini sasa nyinyi wenzangu, katika mtoto wangu wa kike kukaa naye pale kwa muda mrefu, mlikuwa mnafikiria vipi ama mnaona vipi katika maisha yao wale watu?
Na ndio maana mimi kila siku nilimwambia yule mtoto kwanza aachane na aachane na yule na mjomba wangu.
Arudi nyumbani, arudi nyumbani. Mwombe arudi kwa sababu wewe unapopata uchungu na sisi tunapata uchungu. Hatuna tunachokiingiza.
Mimi nimewashauri baada wao kukubaliana, mimi nilipenda kwamba wao waoane. Lakini katika kuoana huko inaonekana kwamba upande wa pili wa wazazi wa bwana hawataki hawa waoane. Sasa nimeona bora niwaite ili nisikie kauli zenu mnasemaje.
Wewe ongea wewe nani?
Hilo swala kwanza mimi hilo swala la kuoana mimi naona kwangu alipo. Kwa sababu sielewi. Haya mambo yamekuwa ghafla tu binivu, yamekuja tu haraka haraka kama chafya, havieleweki. Kwa mimi kama mjomba wake ambaye nimeachiwa yule mtoto kama dhamana, kama mama yake, Mimi hilo swala nalipinga. Hiyo ndoa mimi siitaki. Sielewi.
Sawa, wewe umelipinga, lakini mimi maono yangu nimeona kwamba hawa watu wanaoishi na wameishi vizuri na wamekubaliana mpaka leo. Mimi nimewambia wafunge ndoa na wao wamekubaliana kuoa.
Sasa mimi nimelipinga.
Sasa nasema hivi, mimi nataka ifanyike ndoa kwa sababu nyinyi mimi najua tabia zenu si tabia za kiungwana
Tabia gani?
wala sio za kibinadamu.
Tabia gani?
Mnachukua wanaume wenzenu mnawauza,
Anajua.
na ndio maana mnataka hata wale wakae kama wanavyokaa watu wengine. Sasa mnasemaje swala la ndoa upande wenu na upande wangu? Tuamue vipi, tupange utaratibu gani ili watu hao wapate kuishi? Si wanaishi mpaka leo?
Sisi hatuko sawa kwenye upande wa kuolewa.
Hamko sawa. Kama haiwezekani, basi mimi naona bora niende polisi ili nyinyi muitwe polisi.
Wawane tu.
Wawane.
Wawane tu bwana wewe.
Mimi bwana kama mjomba mimi nimeridhia, nimekubali.
Sisi wote hadi mjomba wake mdogo nimeshakubali bwana mdogo afanye ndoa na mwanamke mwenzie, wakakae wote mbilini wapikane dagaa.
Kwa hiyo mimi nimekubali kwa 100%. Hapa muhimu sasa kuandaa tu utaratibu ambao unatakikana, kuleta washenga, si kutoa barua, ikiwezekana mahali kwa haraka, chapu kwa haraka, mwisho wa siku tena wawane.
Viti vya plastiki, sahani za nani, za nini hizi za karatasi. Mpishi atakuwa na nini bwana nani? Huyu mtoto Nurdini Chimbongo.
Sawa.
Wawane.
Na ndoa inavyokwenda, ndoa inakuwa na sherehe. Hivi nyinyi hamuoni jambo la faraja hawa wakioana? Kwa sababu sherehe yetu sisi ni furaha ya watoto, furaha hata jirani zetu. Wanaona kama kumbe kweli mtoto wa fulani ameolewa au mtoto wa fulani ameoa. Lakini tutaendelea kukaa tu hivi, kukaa hivi tu, haitaleta maana.
Basi sawa mzee, sisi tumekuelewa. Acha tuende sisi tukafanye maandalizi ya sherehe yenyewe na utaratibu uliopangwa.